Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu leo. Zuchu anasema anasherehekea siku ya kumbukumbu ya ufugaji wa nywele yake. Anasema kwamba leo nywele yake imekamilisha mwaka mmoja toka alipoanza kufuga nywele. Unaona bwana, so anasema kwamba leo amekamilisha mwaka mmoja toka alipoanza kufuga nywele. Anasema kwamba nywele zangu zimetimiza mwaka mmoja leo. Happy birthday to my hair I guess. Unaona bwana, so Zuchu tunafahamu wanawake wengi wanapenda nywele, hasa watu wengi sana waga wanamsifia sana Mama Dangote kwamba ni ana nywele nzuri, yani anaweza kanyoa leo, baada ya wiki nywele zake unazikuta zimeshakuwa kubwa kubwa sana, zinarefuka kwa kasi. Kwa hivyo watu wengi sana wanamsifia Mama Dangote kwamba ni moja kati ya wanawake ambao kiukweli amejaliwa nywele yani nywele anazikata lakini zikianza kurefuka zinarefuka kwa kasi ya ajabu. Kuna wengine ambao unakuta ni vipilipili, unakuta nywele hata kama aifuge vipi, ainawirishe vipi, aipake mafuta yapi, lakini bado unakuta ni kazi kukua. Unaona bwana, ni tofauti sasa na wanawake wengine ambao unakuta wenyewe hata haitunzi sana lakini nywele unakuta inakuwa. Ila kuna mwingine unakuta maparachichi, mafuta ya nywele kama mia nini, bado nywele haitaki kuwa nzuri, inakuwa ni kipilipili. So Zuchu leo anakamilisha mwaka mmoja toka ameanza kufuga nywele.